Yo, yo, what's up, man? Guys, eh? It's Big Man Stevo as always, eh? And this is the real voice of the ground. Whatever, everything, anything ina happen yenye hujui, mi nakujulisha, that's my work. Sawa sawa. And so guys, tuko kwa opposition, the opposition leaders, the opposition leaders. Eh? So guys, the opposition wameambia kinara wao, the ODM party wameambia kinara wao Raila Amolo Odinga, he has been given 24 hours to exit the government because they feel like Raila Amolo Odinga has been using them and then baadaye anaenda anajificha kwa serikali. Hivyo ndivyo venye wamesema. Raila is using them and then baadaye anajoin serikali au wanaachwa mtaani, wanahangaika peke yao without Raila. And then ikifika time ya election tena Raila anawatafuta, they continue with them. So he has been given 24 hours to exit the government. Sijui kama atasikiza ama atakataa. So guys, first thing mimi hata nilikuwa naambia nasema tu hivi, eh. This guy asha time yake imeisha. First time yake imeisha, ni mzee, and whatever he did kujoin this regime alifanya makosa kubwa sana sana. Si kama kuna Mkenya namtaka saa hii hata of which akiweza simama, maybe akipata kura mingi sana naweza mpatia 100,000 votes. Hata hiyo ni mingi, maybe hata 10,000 votes anaweza pata akiweza simama saa hii, because the betrayal he used to do yani kila time. In fact huyu jamaa hajai kuwa interested with the president, hajai kutaka kuingia pale, anatakanga asimame ashindwe, yote ashindwe, auze hiyo kiti, abaki opposition, then the following election asimame ashindwe tena auze hiyo kiti hivyo. So hataki kukwenda kusimama tu akuwe president mara moja, juu anajua the moment atasimama akuwe president, akuwe tu president, anajua miaka zake ni 10. After that ameisha, ameenda na zake. Ndio maana hataki kukuwa president. Ndio najua hapo pale yako kwa position anakulianga hapo, anatunza mali zake akiwa hapo. That is what I feel about this guy. Hajai kuwa interested na hajaitaka kukuwa the president. Anataka tu kutumia Wakenya kama tissue, then mnawachwa. Anatumia kama tissue, anawaacha. So this time guys, this guy hata hamfai kumvuruga. Achane na yeye, afanye mambo yake, watatoka na Ruto mwenyewe waende nyumbani. Full package, hiyo ni full package. Itaenda home hivyo wote wawili. These guys wanatumia Wakenya kama tissue, wanatumia Wakenya kama nyinyi. Ni sawa. Acha tena sasa niwapatie the good side of this guy. This guy ashapigania Kenya. Amefika amekuwa mzee, ashapigania Kenya sana. So it's high time pia nyinyi mtulie, achanani na yeye, akule polepole, akimaliza kukula aende nyumbani akapumzike. Juu kama ni democracy ni yeye ametafuta. Whatever ina happen, the good things we have, the good governance, everything we have good in this country, it's because of Raila Amolo Odinga. So guys, mimi I don't support him and I support him on the other side because amefanya vizuri mengi mazuri. Unajua sisi wa duniani, sisi binadamu, somebody can do a million good things but one bad thing itakam itaharibu all of the million things good you have done. So acheni tu na yeye, just appreciate this guy juu amekuwa tortured, amekuwa harassed, everything bad imemfanyikia because of Kenya. So it's just high time that just leave him, congratulate him because ni is at I think he's 80, I think he's 89 or 90 years. Na amesha support this country for long, amesha support, amesha support. So just leave him. At least where you can support, support him, eh? Yeah.
Wachaneni kumpiga mawe guys, achaneni kumpiga mawe, just leave him alone, aende akule, apumzike, at least maisha isonge. Kama hata Mungu akijua akimjalia, ni hivyo tu, simple guys, just take it easy. The opposition, mi naweza waambia tu look for another leader. Juu hata okay, aki exit the government, mtafanya nothing, eh? Ata exit ni mzee, alafu sasa just leave him alone guys, acha afanye maisha yake, ajibambe, akule polepole tu hapo kando ya president. Unajua president amemweka mfuko vibaya sana, acha tu akule hapo kando yake, atulie, asukume sukume miaka. Kwa sababu tupigania za kutosha. Sasa sisi pia sisi tujipiganie. Hata tujipiganie pia sisi. Sasa tunapiganiwa kila time. Stand for your own. If you want good governance, stand for your own. Jipiganie. Yeah, hivyo tu guys, I'm out. That is what is happening in the opposition for now. And guys, kindly don't forget to subscribe, don't forget to comment, don't forget to share, don't forget to like the video. Nataka to grow to a big family. We are heading to 500 subscribers. After that, give me 1000 subscribers, 2000, 3000, 10,000, 100,000. Tutaendelea hivyo. And by then kuna platforms zingine niko nazo. If you're watching this in real Voice of the Ground, I have another channel, Steve TV Show. Niko na channel ingine pia ya My Life Partner Show. So go there, zi subscribe, zi follow pia. At least don't be behind, eh? Guys, so, share for to your friends to grow. Tunataka in the next, before this mwaka ishe, kwa tumefikisha target over 1000, maybe 2000, 3000, tufikishe hapo. Juu niko na vitu za kufanya, but sasa sina nini, sina tools. Support me guys. Mimi sitaki pesa, just support me, subscribe, share, subscribe, share, like, subscribe. Hivyo tusonge tu guys, eh. Adios, I'm done. See you in the next video. Boom.